Church.
Asante kwa maombi yaliyoombwa.
Thank you for the prayers that I prayed.
Naamini it is well.
I believe that it is well.
Naamini imekwisha.
I believe that it is well.
Naamini ni salama.
I believe that it is well.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Naomba ukae.
Please be seated where you are.
Nitahubiri kwa dakika 20 tu.
I will only preach for 20 minutes.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ningejua kama ingekuwa hivi tungeshamwandaa mtu kwa ajili ya kuhubiri.
And if I knew that the situation would become like this, would have arranged someone else to preach.
Na haikuwa hivi wiki nzima.
It wasn't like this the entire week.
Ilianza tu kama kidogo jana.
It just started a little yesterday.
Lakini inaonekana kuna upinzani.
But we can see that there is something contrary.
Nizungumze juu ya kutuonyesha neema ulionayo.
I want us to speak about expressing the love or the grace that you have.
Tuonyeshe neema ulionayo.
Express the grace that you have.
Una neema ya namna gani?
Which kind of grace do you obtain?
Je, una neema ya maombi?
Do you have the grace of prayers?
Una neema ya kutoa?
Do you have the grace to offer?
Una neema ya kutia moyo?
Do you have the grace to encourage?
Una neema ya kuhubiri?
Do you have the grace to preach?
Una neema ya maombezi?
Do you have the grace of intercession?
Unaombea watu wengine?
Do you pray for others?
Una neema ya ufuatiliaji?
Do you have the grace of follow-up?
Una neema ya namna gani?
Which kind of a grace do you have?
Nataka nikwambie siku ya leo, usifiche neema ulionayo.
I want to tell you today that hide not the grace that you have.
Tuonyeshe neema ulionayo.
Express the grace you have.
Itatufaidisha, itatuwezesha.
It will be benefited. We will be benefited from it.
Angalia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 23.
Acts chapter 23.
Matendo ya Mitume sura 23.
Acts chapter 23.
Na soma samani Matendo 11
Acts chapter 11.
mstari wa 23.
Acts chapter 11 rather, verse 23.
Matendo sura ya 11
Acts chapter 11,
mstari wa 23.
verse 23.
Naye alipokwisha kufika
Who when he came
na kuiona
and had seen
neema ya Mungu akafurahi.
the grace of God, was glad.
Naye alipokwisha
When
kufika mahali pale
had reached there
na kuiona neema ya Mungu
and found God's grace
ndani ya watu ambao aliwafikia,
within the people that he went after,
Biblia inasema akafurahi.
Bible tells us he was glad.
Hebu mwambie mtu fulani, mwambie neema inaweza kuonekana.
Tell someone, grace can be seen.
Mwambie mtu mwingine, neema ulio nayo inaweza kuonekana.
Tell another one, grace which you have can be seen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na ziko aina nyingi za neema.
And there are various kinds of grace.
Neema sio kitu kilichojificha.
Grace is not something that is hidden.
Ukiwa na neema katika eneo fulani,
When you have grace at a certain corner,
unakuwa na uwezo wa kufanya kuliko watu wengine.
you will be able to do something more than all other people.
Biblia inasema neema ni kipawa cha Mungu.
The Bible says grace is God's talent.
Neema ni kipawa, gift
Grace is God's gift, which comes within someone and enable that person
ambayo inakuja ndani ya mtu na kumwezesha kufanya vitu ambavyo mwingine katika hali ya kawaida hawezi.
to do things which another one in a normal situation cannot do.
Unaweza kuwa na neema ya kiakili.
You may have a knowledge, a grace.
Unaweza kuwa na neema ya kubuni.
You can have grace to discover things.
Unaweza kuwa na neema ya kuvumbua.
You can have grace to discover things.
Unaweza kuwa na neema ya kuongoza kanisa kwenye mazingira magumu
You can have grace of leading or running the church in a hard environment, which other people cannot do that.
ambapo watu wengine hawawezi. Unaweza kuwa na neema
You may have grace
ya kuongoza watu
to lead people
katika moyo wa furaha,
in a heart of gladness, in a heart of peace, while others can't do that.
katika moyo wa amani, wakati wengine hawawezi. Hapa ilikuwa ni Barnaba,
This here was Barnabas.
alikuwa ametembelea kanisa la Antiokia.
He visited the Antioch church.
Yerusalemu ilipata taarifa
Jerusalem got information
kwamba kanisa la Antiokia
that the church in Antioch have grown, has become stable, has had grace.
limekuwa na ukuaji, limekuwa na uimara, limekuwa na neema, ni kanisa lenye furaha, ni kanisa la tofauti.
It's a glad church. It's a peculiar church.
Mitume wakaamua,
The apostles decided that let us send Barnabas
acha tumtume Barnaba akakiona hiko tunachokisikia.
to find out what we are hearing.
Na Barnaba akawatembelea.
Barnabas made a visit.
Na alipofika kwenye lile kanisa, kile ambacho walikisikia Yerusalemu
When he reached to that church, what they heard, what was heard in Jerusalem, that is what Barnabas found.
ndicho ambacho walikiona. Sema amina.
Say amen with me.
Sema amina.
Say amen with me.
Kama kuna watu watasikia kitu kuhusu sisi,
If there are people who which will hear something from us
kuhusiana na neema tulionayo,
concerning the grace we have, when they will come here, let them come and find something different.
watakapokuja hapa wasikute tofauti, waone neema tulionayo.
But find the grace we have.
Biblia inasema alipofika pale,
The Bible says when he reached there, verse 23.
mstari wa 23, naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi. Mstari wa 23,
Verse 23,
naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi.
and exalted them all that with powers.
Nimesoma yote, nimeanzia mwanzo.
Okay.
Naye alipokwisha kufika
I start from verse 23. Who, when he came
na kuiona
and heard, seen the grace of God, the grace of God, was glad, and exalted them all,
neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana
that with purpose of heart they will cleave unto the Lord.
kwa kusudi la moyo. Sema amina.
They should cleave unto the Lord.
Sema amina.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako, ninachokuomba
Tell your neighbor what I am begging you.
nikitembelea nyumbani kwako, hebu niione neema ya Mungu.
When I visit you in your house, please let me find God's grace.
Nikitembelea nyumbani kwako,
If I will come to your house, let me find God's grace.
niione neema ya Mungu. Nikitembelea kazini kwako,
When I visit you in your office, let me find God's grace.
niione neema ya Mungu. Tukikutana mahali fulani, niione neema ya Mungu.
When we meet somewhere, let me find God's grace in you.
Neema ya Mungu inaonekana,
God's grace can be seen.
sio kitu cha kujificha.
It's not something that can be hidden.
Kama una neema ya ukarimu
If you have hospitality, grace of hospitality, that can be seen.
itaonekana. Kama una neema ya kukemea watu,
If you have grace to rebuke people, to exalt people, to guide people, it can be seen.
kuwaonya, kuwaelekeza, itaonekana. Kama una neema ya usafi
If you have a hygiene grace, that can be seen as well.
itaonekana. Angalia katika kitabu cha Warumi.
Read that from the book of Romans. In the book of Romans,
Warumi sura ile ya 12
Romans chapter 12.
kuanzia mstari wa 6.
Romans 12 verse 6.
Biblia inasema mahali pale,
The Bible says in Romans 12 verse 6.
Warumi 12 kuanzia mstari wa 6.
Romans chapter 12 verse 6.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali.
Having them gifts differing according to the grace.
Sijaendelea hapana.
Amen.
Nimeisha hapo. Basi tuna karama mbalimbali.
We have various different gifts.
Nisikilize.
Listen to me.
Biblia inasema basi kwa kuwa tuna karama mbalimbali.
The Bible says because we have different gifts,
Nilikwambia kitu kabla hatujafika hapa.
I told you something before we have come here.
Biblia inasema neema ni karama.
The Bible says grace is a gift.
Watu wengi hawajui.
Many people are unaware.
Haiji karama yoyote kwenye maisha yako
Any grace cannot come to your life
isipokuwa kwanza umepata neema.
unless you have found grace already.
Neema ikishakuja
When grace have come of salvation, when grace have come of redemption, when grace have come from Christ,
ya wokovu, neema ikishakuja ya ukombozi, neema ikishakuja kutoka kwa Kristo, inaambatana na karama.
or goes along with a gift.
Inaambatana na karama.
They normally go along with the gift.
Kwa hiyo kwenye Warumi anasema hivi,
So in the book of Romans it says,
sura 12 mstari wa 6,
chapter 12, verse 6,
basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
having then gifts differing,
za aina mbalimbali
different,
kwa kadiri ya neema.
according to the grace.
Umesikia hiyo?
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
Did you hear that?
Tuna karama za aina mbalimbali
We have various gifts
kwa kadiri ya neema.
according. We have different gifts according to the grace.
Unaelewa?
Do you understand that?
Unaelewa?
Do you understand that?
Kwa hiyo hakuna mashindano kati yetu,
So there is no contention between us.
kwa sababu neema ulionayo wewe
Because the grace that you have, I may not have it.
naweza kuwa mimi siko nayo. Neema nilionayo mimi
And the Grace that I have, you may not have it.
unaweza kuwa wewe usiye nayo, kwa sababu hiyo neema ndiyo inayoleta zile karama.
Because that grace, it's the one that will bring those gifts.
Karama haziji
Gifts do not come
isipokuwa kuna neema kwenye maisha yako.
unless there is grace in your life.
Na ndio maana kila siku unapaswa kujiombea neema.
And that's why every day you're supposed to pray for grace for yourself.
Neema ikiongezwa juu yako,
When grace is added unto you,
karama zinaongezeka juu yako.
gifts will be added more into you.
Neema ikiongezeka juu yako,
When grace is increased on you, knowledge will be increased in you.
ufahamu unaongezeka juu yako. Neema ikiongezeka juu yako,
When grace is increased in you, love will be increased more and more in you.
upendo unaongezeka ndani yako. Ukiendelea kusoma mahali hapo,
When you keep reading there,
anasema ikiwa unabii tutoe unabii. Sema amina.
it says,
Mstari wa 6 tunaendelea.
the same verse, whether prophecy, let us prophesy.
Ikiwa unabii tutoe unabii
If whether prophecy, let us prophesy according to the proportion.
kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma,
If or ministry, let us wait on our ministering.
tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha
Or he that teacheth,
katika kufundisha kwake, mwenye kuonya
on teaching. Or he that exalteth, on exaltation.
katika kuonya kwake, mwenye kukarimu kwa moyo mweupe,
He that giveth, let him do it with the simplicity.
mwenye kusimamia
He that ruleth with diligence.
kwa bidii, mwenye kurehemu
He that sheweth mercy with cheerfulness.
kwa furaha, kwa kadiri ya imani. Umesikia hiyo?
Did you hear that?
Hayaji haya
All these do not come before grace.
kabla ya neema, inatangulia neema,
Grace comes first, and the rest, all the others follow.
alafu haya inafuata. Na ndio maana lazima ujue msingi wa karama zote
That's why you must know that the foundation of all gifts
unatokea kwenye neema,
comes from grace.
na msingi wa neema
And the foundation, the basic of grace, starts from salvation.
unaanzia kwenye wokovu. Unaelewa?
Did you hear that?
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 na 17.
That's what the Bible says in the book of John chapter 1, verse 16 to 17.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 na 17.
John chapter 1, verse 16 to 17.
Neema na kweli,
Grace and truth.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Kristo.
Grace and truth came with the hands of Christ.
Torati na manabii
And law and prophets
ilikuja kwa mkono wa Musa.
came from the hands of Moses.
Msingi wa neema
The foundation of grace,
alikuja nao Yesu mwenyewe.
Christ himself came with.
Ndio maana Tito anatuambia
That's why we are being told by Titus that we're supposed not in this time
hatupaswi katika wakati huu kufikiri wokovu ni Wayahudi.
to think that salvation is for the Jews.
Huu ni wakati wa neema.
This is the time of grace.
Uokovu ni kwa kila mtu,
Salvation is for everyone.
kwa sababu pia uokovu ni kipawa.
Because also salvation is a gift.
Uokovu ni neema.
Salvation is grace.
Sio kila mtu anaweza akajiokoa mwenyewe.
Not everyone can save himself.
Usidhani mtu anaweza kujiokoa mwenyewe.
Do not think that someone can save himself.
Anaweza kupenda kuokoka,
Someone may would love to give or to be born again, to be saved, but he or she may not be saved.
lakini anaweza asiokolewe. Ndio maana tuna watu wa dini wengi siku za leo,
And that's why we have so many religious people nowadays.
na ukiwaambia habari ya wokovu wanashangaa,
And when you tell them about salvation, they will wonder.
kwa sababu wokovu hautegemei udini.
Because salvation doesn't depend on religious.
Wokovu hautegemei ufahamu wako katika maandiko.
Salvation doesn't depend on your knowledge in scriptures.
Wokovu unategemea neema ya Mungu.
But salvation depends on God's grace.
Nasema wokovu unategemea neema ya Mungu.
I'm saying salvation depends on God's grace.
Angalia katika kitabu cha Waefeso sura ya pili.
Look there in the book of Ephesians chapter 2.
Waefeso sura ile ya pili,
Ephesians chapter 2.
nasoma mstari ule wa 8.
Ephesians chapter 2, I'm reading verse 8.
Mstari wa 8.
I'm reading verse 8.
Biblia inasema Waefeso 2:8.
The Bible says there, Ephesians chapter 2, verse 8.
Neno la Mungu linasema,
The Bible says there,
kwa maana mmeokolewa kwa neema,
it says in verse 8, for by grace are ye saved,
kwa njia ya imani, Isikilize pale mwishoni.
through faith, Listen to the latter part.
Naomba tusome kwa pamoja.
Let us read together, please.
Tusome kwa pamoja.
Let us read together, please.
Hapo mwishoni hapo.
At the latter part.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
And that not on yourself. It is the gift of God.
Jipigie makofi.
Applause for yourself.
Nasema jipigie makofi.
Applause for yourself.
Anasema wokovu hautokani na kutaka kwako.
It says grace doesn't, or it's not from your wishes.
Wokovu hautokani na bidii yako.
Salvation is not from your efforts.
Wokovu haupatikani kutoka kwenye dini ya baba yako, mama yako, au bibi yako, au babu yako.
Salvation is not from your religion or your grandmother, your grandfather's religion.
Wokovu ni kipawa cha Mungu
Salvation is God's gift,
ambacho hakitokana na nafsi yako,
which doesn't come from your soul.
kinatokana na Mungu, matakwa yake.
It comes from God's will.
Mtu mmoja akasema tafsiri ya neno neema,
One person said the explanation of the word grace is
upendeleo. Upendeleo kama kibali, kama favor.
a favor. Yes, that's correct. See, it's favor.
Upendeleo, uwezesho,
To be enabled.
kuwezeshwa, kusaidiwa,
To be enabled. To be helped.
kupendelewa.
And to be favored.
Ndio maana unaweza kukuta kuna watu wengi viongozi wa dini
And that's why you find many great religious leaders, they are not born again.
hawajazaliwa mara ya pili. Nikodemo alishangaa akasema, anawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili?
Nicodemus wondered. He asked that how can a person be, how can an old person like me be born again?
Yesu akamwambia, wewe sio mwalimu wa Torati?
And Jesus told him that, sorry,
Wewe sio mwalimu wa Torati?
are you not the teacher of the law?
Akasema ndio.
And he said, yes.
Huwezi kujua mambo haya?
Well, how can't you know all this?
Akasema siwezi kujua.
And he said, I cannot this.
Ni kwa sababu ni neema.
It is because by grace,
Wokovu unakuja kutoka kwa Mungu
salvation comes from God.
unapomwamini Yesu kutoka moyoni mwako kwa unyenyekevu na kwa machozi, na kumwambia Yesu, nataka neema ya wokovu, yeye anakupa wokovu.
As you believe Jesus from your heart, with humbleness, with tears, and telling Jesus, I need the grace of salvation. He will grant you salvation.
Nasema yeye anakupa wokovu.
He will now grant you salvation.
Unaweza ukaa kanisani muda mrefu kama huwezi kujinyenyekeza
You may be in the church for so long, and if you don't humble yourself under God's grace, you cannot move forward.
katika neema ya Mungu, huwezi kusonga mbele, huwezi kuona furaha ya wokovu,
You can't find the gladness of salvation.
huwezi kupata faida.
You cannot be profitable.
Utaona watu wanaingia na kutoka tu,
You will see people coming in and going out.
lakini kama utamwamini Mungu na kujinyenyekeza na kumwambia Mungu, sio mimi, sio nafsi yangu, sio roho yangu, sio mwili wangu, wewe ndio unatoa neema na kumwokoa mtu.
But if you will believe God and humble yourself and tell God, it's not me, it's not my soul, it's not my heart, it's not my body. It's you that give grace and save someone.
Ninatubu, niokoe, atakuokoa.
I repent, save me, and he will save you.
Nasema atakuokoa.
And he will save you.
Neema ina kazi nyingi,
Grace have many works.
haishi kwenye wokovu tu.
It doesn't just end in salvation.
Neema inatuwezesha
Grace also enables us to conquer trials.
kushinda majaribu. Neema inatuwezesha
Grace enables us to conquer sin.
kushinda dhambi. Neema ndio kila kitu katika Ukristo.
Grace is everyone in Christianity.
Usipokuwa na neema,
If you will not have grace, spiritual life to you will be hard.
maisha ya kiroho ni magumu, hutayaweza na utadhani maisha ya kidini
You will not be able to do it. And you will think that it's just a religious life.
kama vile wanavyojitahidi watu wa dini
As religious people are trying
ili waishi maisha ya haki, lakini hawawezi.
as to live a righteous life, but they can't.
Lakini ukipata neema unaweza kushinda dhambi.
But when you find grace, you may conquer sin.
Ukipata neema unaweza kuacha ulevi.
When you find grace, you can live drunkenness.
Ukipata neema unaweza kuacha ujambazi.
When you find grace, you can live being a robber.
Ukipata neema unakuwa mbali na uzinzi,
When you find grace, you can be away from adultery, away from fornication, away from lies, away from any kind of evil.
mbali na uasherati, mbali na uongo, mbali na ubaya wa kila namna. Neema ya Mungu inakuwezesha
God's grace enables you
kufanya mambo ambayo usingeweza kufanya
to do things which you could without that grace.
pasipo hiyo neema. Katika Tito sura ya pili,
In Titus chapter 2, Titus chapter 2, verse 11 to 12.
sura ya pili mstari wa 11 na 12, maana neema ya Mungu
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men.
iokoa wanadamu wote imefunuliwa. Mwambie inakuhusu.
Tell someone this it concerns you.
Mwambie jirani yako inakuhusu.
Tell your neighbor also this concerns you.
Maana neema ya Mungu
Because for God's grace is revealed.
imefunuliwa iokoa wanadamu,
That saves all what?
iokoa wanadamu nayo, mstari wa 12,
That saves all what? Verse 12, teaching us
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
all that to denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Say amen.
Ipo neema ya kukuwezesha
There is grace to enable you
ukaishi bila kuwa mwasherati,
and live without being an adulterer,
ukaishi bila kuwa mzinzi,
and live without being a fornicator, and live without being a thief.
ukaishi bila kuwa mwizi. Tatizo la watu wengi hawaombi neema maishani mwao,
The problem of many people, they do not pray grace for their lives.
wanalalamika tu, oh, maisha magumu, oh, hamna hela, oh, si hivi.
They just keep complaining that life is hard, no money, just like that.
Hawaombi neema.
They don't pray for grace.
Biblia inakutaka uombe neema kila siku
But the Bible wants you to pray or to ask grace every day in your daily life.
katika maisha yako. Unapokutana na jambo lolote gumu,
As you face anything hard, you need to pray for grace.
unahitaji kuomba neema. Angalia kitabu kile cha Waebrania.
Read the book of Hebrews.
Mambo magumu katika ndoa, mambo magumu katika kazi,
Hard things in marriage, hard things in your office,
mambo magumu katika huduma.
hard things in the ministry.
Kuna wakati hata huduma zinakuwa ngumu, haziendi, hamna ongezeko, hamna fedha, hamna ukuaji, hamna lolote linaloendelea.
At times, the ministry becomes hard. It's not moving. No increment. No money. No growth. Nothing, nothing.
Unaenda kuomba neema.
You are going to pray for grace.
Waebrania sura ile ya 4, nasoma mstari wa 16.
Hebrews chapter 4. Reading verse 16.
Waebrania 4:16.
Hebrews chapter 4 verse 16.
Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Let us therefore come boldly unto the throne of grace.
Pigie mstari andiko hilo, sikiliza hiyo.
Underline that word there. Listen to this.
Na tukikaribie
Let us therefore come boldly unto the throne of grace.
kiti cha neema kwa ujasiri.
The grace, the throne of grace boldly.
Na tukaribie
Let us come near
kiti cha neema kwa ujasiri,
unto the throne of grace boldly, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need.
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Umeielewa hiyo?
Have you understood that? Have you understood that?
Umeielewa hiyo? Tukikaribie
When we come near
kiti cha neema kwa ujasiri,
and unto the throne of grace boldly,
ili tupate rehema
that we may find mercy
na neema ya kutusaidia
and grace that will help us in time of need.
wakati wa mahitaji. Nitaendelea wiki ijayo.
We will continue next week.
Pale uliposimama juu, mwambie Bwana, niko hapa kutaka neema na nitawaonyesha watu neema.
Where you are, please stand up. Tell the Lord, here am I to ask for grace, and I will express my grace to the people.
Niko hapa kutaka neema
I am here to ask for grace, and I will express my grace to the people.
na nitawaonyesha watu neema. Inua mikono yako, omba.
Raise up your hands and pray.
Upo kwenye majaribu kiasi gani?
You are how it doesn't matter.